Umma wetu wa Kiislamu unapita katika changamoto nyingi sana, na hizi changamoto ambazo tunapitia hazitabadilishwa na mtu mwingine isipokuwa na sisi wenyewe. Na hii ni principle ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Mwenyezi Mungu anasema in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu na yeye atakunusuruni na atathibitishana nyayo zenu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiwekea sababu. Sababu ya mafanikio yote yale ni sisi Waislamu kujitambua na kutambua kwamba kila mmoja miongoni mwetu ana nafasi ya kuifanyia dini hii kitu fulani. Asidharau nafasi yake kwamba mimi mtu dhaifu nitaifanyia nini Uislamu. Usidharau hata siku moja. Wako maswahaba ambao walijiona kwamba wana nafasi ndogo sana, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na nafasi kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatambua hivyo. Wengine hata majina yao walikuwa hawafahamiki, lakini walitoa mchango mdogo wa kuleta difference, tofauti ya kitu, na wakatambulika kwa hicho walichokifanya. Yuko mwanamke mmoja wa Kiafrika, ilikuwa kazi yake yeye kufagia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, mnaelewa, hata jina lake halijulikani, anafagia msikiti wa Mtume. Yeye ndo kajitolea kwamba afanye kitu katika umma wa Kiislamu. Mdhaifu, maskini, hana kitu chochote, lakini akaona nguvu zangu mimi ni kufagia msikiti wa Mtume. Amekuja kufariki yule mama, kwa jinsi watu walivyokuwa wakimuona kwamba hana uzito wowote, wakasema hata msimwamshe Mtume, amepumzika kailula, ya nini tumwamshe? Wakaenda wakamzika Mtume siku ya kwanza, ya pili, kumbe kila siku anamwangalia yule mama. Akasema, mama yule yuko wapi anayefanyaga usafi kwenye msikiti wangu? Akamwambia Rasulullah, matat, amekufa. Mtume alikasirika, akamwambia kwa nini msinifahamishe? Akamwambia tuliogopa kukusumbua ya Rasulullah. Akamwambia kwani hamjui kwamba dua zangu mimi ni rehma kwake yeye? Nipelekeni kwenye kaburi lake. Subhanallah. Akafikishwa kwenye kaburi, dua alizokuwa anamwombea yule mama pale, maswahaba waliomba wao wafe wawe ndani ya lile kaburi. Kwa kazi gani alikuwa anaifanya? Ya kusafisha msikiti, volunteering aliyokuwa na uwezo nayo. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuna nafasi ngapi za kufanyia umma wetu? Tumefanya nini? Umma wetu una changamoto nyingi. Mabadiliko hayawezi kuja isipokuwa kila mmoja miongoni mwetu atakapojituma kwa ikhlas kabisa na akaelewa hii kazi ni ya kwake na sio ya mtu mwingine, na akaifanya kwa ikhlas, wallahi mabadiliko yatajitokeza. Masahaba wachache sana katika mji wa Maka waliweza kuleta mabadiliko makubwa ambayo tunajivunia mimi na wewe leo kama Waislamu. Walijua kwamba Uislamu wao ni masuhulia, Uislamu wao ni kutoa muhanga, Uislamu wao ni maisha yao yote waishi Kiislamu na wayakabidhi katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto tulizonazo ni nyingi, lakini kitachoweza kubadilisha changamoto zile ni sisi kujitambua kama Waislamu na kuamua kwa dhati kabisa kuleta mabadiliko. Kanuni za Mwenyezi Mungu hazipendelei. Ukijitahidi Mwenyezi Mungu anakupa, uwe Muislamu uwe kafiri. Ukifua nguo zako wewe, unaswali swala tano, unalala msikitini, unafunga kila siku ya Alhamisi na Jumatatu, ukaanikia ndani hazikauki. Lakini mlevi mvuta bangi akifua nguo zake akaanika nje zinakauka. Hizi ni kanuni za Allah wa Ta'ala, hazibagui. Na sisi lazima tufuate asbabu. Wenzetu wanafanikiwa, wanapiga hatua ni kwa sababu wanafuata zile asbab za mafanikio. Sisi tukiendelea kulalamika hatutatibu kitu chochote, na mabadiliko yanaanzia kwetu sisi, umoja wetu na ushirikiano wetu. Tunatofautiana katika, kama walivyozungumza wengine, manhaj, madhhab, lakini kuna mambo ya msingi hayana manhaj wala hayana madhhab. Maendeleo hayana madhehebu, Sheikh. Uchumi mzuri hayana madhehebu. Huduma za kijamii hazina madhehebu. Kuna mambo ya msingi ambayo yanatuunganisha. Tushirikiane katika yale mambo yanayotuunganisha. Yale ambayo yanatutenganisha ya kiibada tutayafanya katika maeneo yetu, lakini kuna mambo ya msingi kama Waislamu. Kwa hiyo ni lazima tuunganishwe na misingi ambayo inatuunganisha. Katika watu wenye hali ngumu katika maisha ni viongozi wa dini. Wallahi kuna mashekhe amehudumia dini umri wake wote. Kuna mzee mshekhe mmoja wa Kigoma mimi namfahamu, umri wake wote anahudumia dini, mwite popote pale atakuja kutoa mawaidha. Amekuja kufariki, yani hata ile hela ya kwenda kununua sijui asprini na dawa na sindano hana, na hakuna mtu ana habari naye. Jamii haijathamini mchango wake wote aliofanya katika maisha yake. Kweli atalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini haijathamini, anakufa katika hali ya hovyo kabisa. Kwa sababu gani? Au kafu zetu kama alivyosema shekhe hazifanyi kazi inayotarajiwa za kuwalea, kuwahudumia viongozi wetu wa dini. Hawana bima za afya, hawana kitu chochote. Watu wametoa muhanga maisha yao kwa ajili ya Uislamu kutufikia. Kuna umuhimu mkubwa na sisi naye tukatoa muda wetu, wakati wetu, fikra zetu kwa ajili ya kuangalia kwa ikhlas kabisa tutahudumia vipi dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia masala yanayogusa Uislamu, kila mmoja miongoni mwetu ni masuul, na ahisi hivyo, na asimsukumie mtu mwingine kwamba hili linawahusu hawa, linawahusu hawa. Jiulize, mimi madha qaddamtu lihadha dini, nimeifanyia nini dini hii? Hilo ni swali ambalo kila mmoja miongoni mwetu anatakiwa ajiulize.